Tulinunua shule hapa Kabras kama hii. Hii branch ya kusahau sasa.
Good morning, good morning guys. Welcome to this video. I'm here with a guy called Kipkazi. Kipkazi, it means someone of work, and we are in our village called Kosoiwa in Nandi Hills.
Primary.
And I just come to upload, yeah, Kosoiwa Primary is here.
Kosoiwa Primary.
But I just come to upload, yeah, in secondary school here.
Secondary school.
I just come to upload a video there and I met him, guys. So he was explaining to me how you know, his name is Kipkazi, like a man of work.
Ezekiel Kipkazi Arap Keter.
Ezekiel Kipkazi.
Keter tena.
So Ezekiel is his name.
Nataka nichukue MP.
You want to be an MP?
Nataka nichukue MP.
He says he wants to be.
Nataka aipigie kura.
He wants to be a member of parliament.
Ezekiel Kipkazi Keter tena.
Okay.
Keter tena.
Okay.
Wenye Keter alitupa. Unajua hiyo Keter tulipigia kura alitupa.
Oh, yeah. Okay.
Akachukua kura. Watu wengine akachukua kura.
Okay, guys.
Akatupa.
He tells me that he's walked so many places. I was seeing a very tall tree. He cut the branches for us there. He also worked in making that church come through. He tells me all these houses, he actually worked in building them. And he tells me he's been having one problem. He works and people don't pay him. And let me now shock you guys. You would think I prepare these videos, but it's not. I don't prepare them. This guy, if you remember the days we were cutting the branches, Vitos, for a house that our well-wisher is building in our village for Gladys. When we were cutting the Vitos, guys, this man did 90% of the work. And I paid him that day because they said, the thing is, it was free labor from all the people, but for him, he had not been told or informed that it was free. So we said, let's pay him because it was for his food of the day and all. And I paid him 300 shillings, guys. He carried 3 loads on the head of the branches, and it was very heavy work. I only went once. He went 3 times. I paid him 300 shillings. And I paid him through someone. I gave the money so that he was going to be given. So his money was included with the people I gave the money. Let me shock you that they did not give him the money. Unasema hawakupea pesa?
Ona.
Hata shilingi moja.
Hiyo watu aliosha mimi.
He says they washed me.
Aliosha mimi.
They washed me.
Akaenda Kipsamuku kupiga chang'aa.
They went to Kipsamo to take liquor and they did not give me the money.
Akaosha mimi.
Guys,
Aliosha mimi kabisa. Ona.
na wewe ulipanda miti tano.
Nilipanda miti 5.
He climbed 5 trees and cut down the branches. If you saw the hard work he did, and makes me feel so bad. And he tells me that the following day I told him, because I will wish I had sent a gift for him. So I'm asking him, the following day there was a gift for you. Where were you? And he tells me that he was tricked by the rest and told that they tricked him in a way to tell him, you can't get work. Don't come to work. It's not going, you're not welcome.
Atupe kesho hii, kesho atupe hiyo watu waende mbali.
Yeah. Yeah, he tells me tomorrow you should not work with those people. And I agree, guys.
Atupe hao mbali.
There's a very big percentage of the people who've been doing work together that we'll have to do away with.
Atupe hao mbali.
Yeah, he says we should leave them.
Wenye ameshika pesa aende mbali.
Yeah. So they did that so that they be few, so that when they are paid, they can bargain the price to be high.
Atupe mbali.
He tells me that they wanted to themselves more, so he did not come to work. And on that day, it was 1,000 gift for him, guys. But now this gift went back into the labor of everything. So unfortunately, I did not happen to gift him.
Yeah.
Do you remember there was a, when I was reading the message, I said, I don't know if, no, it was a message that the well-wisher deleted.
Ile atupe hiyo mbali. Atupe hiyo, atupe hao jamaa, hawakusaidia mimi.
Yeah.
Sababu hiyo jamaa alienda Kipsamu.
Yeah, he says they went to Kipsamo and they took all the money.
Alichukua pesa yote, hakupatia mimi hata ya unga peke yake.
They did not give me even a shilling, even for flour. Okay.
Hakupatia ya unga peke yake.
They didn't give me even for the flour of that day.
Akapeleka pesa yote.
They took all the money.
Akapeleka pesa yote.
They took all the money. So, yeah, what will I do?
Tafanyaje?
This is Ezekiel, guys. This guy is super hardworking. In our village, if there's work, you know, the work that you really need a man to come, this guy is the answer.
Hiyo atupe ya watu, atupe hiyo watu kesho.
He says tomorrow.
Atupe tu.
Yeah, I've told him, guys, that tomorrow he should come to at Kennedy's place.
Atupe tu.
We are going to offer him work. You know, I'm going to tell the mason at least do this work with this guy, you know.
Atupe watu tu kesho. Hakuna kazi nyingine, atupe hawa jamaa tu.
Yeah, he says those guys did me wrong.
Aende kando. Wenye
They should not.
amelipa watu waende mbele.
Yeah, he says.
Sababu amesikia kanisa, amesikia kanisa shule anakuja kuunda hapa. Shule Secondary school, primary.
Yeah, he says that some other work will be done here and a new school will be made here, and then they will abolish that.
Sababu anabomoa ile. Anabomoa hiyo ingine.
So some other work will be here soon.
Anakuja kuunda tu. Anaunda tu primary school, secondary.
Yeah, there'll be a lot of work. So he says they should not try to take work for themselves, because work will also come here when they'll be making a new school, guys. This is so wrong. Like, I paid, I gave them the money. Anyway, let's go. Twende, twende, twende. So guys, I'm going to make sure that tomorrow he at least helps in the work we are doing at Kennedy's place there. And then, yeah, he's a good guy. He does his thing, you know, very hardworking. And they tricked him. They tricked him that he should not come to work the following day. People are enough. And I had not said anything like that.
Kama tuliunda hii ya maji.
He
Tuliunda hii vitu ya maji.
says he also worked here.
Hii vitu anaenda kabisa mbali.
It goes very far.
Anaenda kuko Ketaraku hii maji.
Yeah. Oh, so there's a big pipe there.
Ingine anateremka mpaka Ketaraku, anaenda mpaka town. Hii maji.
Okay, it goes up to town, he says.
Hii maji anaenda kila mahali.
Yeah. Anyway, guys, we are here. Welcome to our village in Africa, and my name is Kinyasa. If you haven't subscribed to my channel, please do me a favor of subscribing, guys. And yeah, let us see how this video is going to turn out.
Hiyo watu aende kabisa. Kwenye amelipa anakanyaga nje.
He says those who had been paid tomorrow, they should not, yeah, they should just not work tomorrow and take work from people.
Hakuna kusema tu. Anakanyaga nje. Hakuna kazi yao.
That if, because they already.
Hiyo Kipsema alimwambia mimi, aliandika mimi. Hiyo Kipsema alisema ameandika mimi. Na mimi nilimwambia niko na kazi ingine nyumbani. Kuunda mlango huko.
Okay, he says he was also working on making a door there.
Akaambia Kipsemi sikukuwa leo, sikuwa leo.
So he told Julius, who was the main guy, I'll not be available, but you can hold my money for me because I was not there.
Nikaambia Kipsemi ashikie mimi pesa. Sababu mimi sikukuwa nyumbani, sikukuwa huko.
I was not there.
Ameweka dirisha sikukuwa.
Yeah, but the money did not get to him.
Nikaambia Kipsemi kwenye anaunda
So ni nani? Nani exactly alichukua pesa? Who exactly took your money now?
sijui hata kwenye mtu alishika.
He says, I don't know who took it.
Sijui hiyo mtu alishika hiyo pesa.
Someone.
Kwenye alishika hiyo pesa tu akaenda nayo.
Yeah. Guys, let's just confirm on that video.
Nikaambia
Let's just confirm. As I was paying them.
hawa hiyo watu wenye alikuwa huko anataka akanyage nje. Kwenye amelipa akanyage nje.
He says, those people.
Hauna kazi ingine. Sababu mimi
Yeah. Let me just find out from the videos, guys.
nilitaka ninunue unga.
He says, I wanted to buy flour that day.
Nikasema sina chakula hata kwenye nakula. Nikasema nikienda Kifama huko mimi sitoki huko. Nalala mpaka kesho huko. Akaambia kama umewasha mimi mbaya mbaya sana nafanyia mimi.
Anyway, guys.
Hakuna chakula hata, hakuna hata nyumbani.
Yeah. Let me
Haujui nilala bure hata.
look at that video and see the person that I gave the money for.
Nilala bure kabisa mpaka
Yeah.
nilete kuni ya nyumbani.
Says I really did.
Nikataa nikileta hiyo kuni nakuja kutumia hata. Hakuna sukari hata kupeleka nyumbani. Kupelekea wazee wangu hakuna. Nikataa hiyo pesa, nikataa hiyo pesa napeleka nyumbani kuundia vitu.
Says that day I didn't even have money to buy sugar for my family. Okay. Guys, I'm confirming from that video to get to see the person I gave the money for Kipsem. I mean for Ezekiel here. For Ezekiel here. Make sure you get to like the video, guys. Make sure you, it goes a long way. You know, it goes a long way. I'm trying to check the part where I was paying them.
Hapa imeishia hapa tu.
Huh?
Imeishia hapo tu. Bado nimekuambia wote.
Yeah. Says as long as I've told you what happened and all the people.
Lakini hapa ni kamkabili.
Yeah. Hapa ni kwa the village elder. One of the village elders, yeah? Sawa, tutaona venye itaenda. We'll see how it will go, guys. I'm going to do my best and yeah, find that how it went, and tomorrow he will be working and I'll get to pay him as well. Okay, sawa. Nataka nitupitie hapo. Ama unaenda nyumbani, alafu niende niambie Julius kesho unakuja. Akuweke kwa kazi.
Ama twende tuambie yeye.
Twende, kuja twende basi pamoja. Guys, I want to go with him to inform Yeah, I want to let Julius know that I want him to be his handman.
Akisema yake mbaya. Yake mbaya.
Because this guy is a good guy. He's a real guy. He's a real guy. Okay. Okay. Let's just go. Let's just go. Hey, kuna nukia. Joan anaanza kupanga panga vitu, anafikiri itaingia jikoni. Guys, they're just cooking there. So let me go and show you at Kennedy's place there. At Kennedy's place.
Huko hata toka ndani.
See, Joanne and Pamela are just cooking, you know, in the kitchen together.
Hata keki.
Okay. Yeah. So right now the time is, it's actually midday. Yeah? It's 1:42 p.m. on the 7th of April. April, guys. Okay. Let's go, let's go, let's go.
Mwambie yawa.
He says, don't inform them that because they threw me away, don't inform them of any work.
Hakuna kusema nini. Sasa hiyo jamaa kama alikuwa kama hiyo watu wakiwa mbaya hawa mbaya.
Okay. This is Emmanuel calling.
Nakuja kiliketa.
Wemze. Oh my God, it's a reverse call.
Tomorrow tomorrow ni kesho.
Yeah. Emmanuel.
Mimi anakuja.
Wemze, ni aje? Oh my God. I don't have airtime.
Tomorrow. Kesho, tomorrow ni kesho.
Tomorrow ni kesho.
Naishia.
Yeah, tomorrow is tomorrow.
Ukiishia huko sawa.
Yeah, guys, Beatrice has finished plucking here.
Is very very chonjo. Is very chonjo.
It's very chonjo.
Is very clean clean.
Yeah, guys, he has really, you know.
Is clean.
I see Ezekiel is really talking. I think he's found, you know, when he's normally not too talkative. When you find something for expressing yourself, you know, really expressing himself. And I think that's a nice thing, you know. I wish we all could get that in our lives. I don't know if you get what I'm saying.
And then
Yeah.
is class. And then his class is 7 day.
Okay. What are you doing?
Ram is and then is 7 day.
Guys, look at that house that we were making, and today we are gathering materials. I've been told that the sand will come back.
Lakwani kakuono lakwanani,
I mean, will be here. That Vincent will come back.
Hata tumepata.
ale kakuono lakwani,
Grandma says, where had he gone?
Ogo.
wai wono
Where had you gone?
Kwamite komami gogo komi kafin
Says,
chamegei
kwaeng korkat olin komanyo.
I was having some work on the other side.
Komi kafin kwaeng korkat olin.
ngono
Ngorkat olin komi likwateme ngorkat ola kapi.
Where? Says, in my home.
ale
Komanyo oli komi
He
ipo kamwonye
apa kamkala anendet. Apa kamkala.
says, who's your father? And he says,
Seli,
Eh.
the family comes from.
po Seli kap Albert.
Eh. Ingen eh Seli Kapelbet.
He says, you know, Seli. Yeah, she says, I know, I know.
Nguni kokofirta yang ferem olin kale kiai auyo. Kofirta yang ferem olin tomo kepangan akot kole harambee ko auyo.
Nepo ng'o?
Ngolin ferem olin kofirta yang ferem olin tomo kepangan akot kole auyo.
So he is informing her of, you know, there is some
Kofirta nenyo kole tomo kokimwoiwech kokimwoiwo amut kole atobot ale kone nekoputyi kaa nguni
contribution thing happening. Okay.
ale ee olin
Kokwo Cherono ingwonyin.
ee ale kone nekoiputyi kaa nguni komanyo anendet amu kowo muguleldo koya
Ket kemetochi ng'o lakwet?
koya. Kongonyo teket kongonyo teket kole kongo teket ale
Oye mutyo wee Cherono, mutyo kapsa, pole kapsa, mutyo iman.
Okay, so someone passed on, guys, and he's informing the granny of.
auyo koya amu kokimwoiwech amut kole kofirto nenyo eng ferem olin yache kepa
Ani werinyin, werikyi, maken ko makikopele kipiriri,
So Ezekiel apparently lost one of his relatives.
chepyoso mama nenyo
Angen akinye.
kofirto eng ferem olin. Achek makipa Kapalbet ma kaa olotok anendet. Kapalbet ko kaa olotok yofirto mama nenyu. Nguni ko koiker nguni ee ko mama noo kisirtoi.
Albert ko mama, angen.
Says my mom is the one who passed on the other years.
Kokofirto ake eng ferem olin.
Okay.
Woite ng'o we Cherono, mutyo iman, oiyo,
He says sorry to that person directly, like that person is here.
Akofirto ake eng akofirto ake eng sirindet nenyo
Like, sorry, Cherono, you know?
nepo ng'o woi,
nenyonet kora kofirto eng sirindet nenyo kora.
Like the person who passed on is here,
ireyu,
Ee kale kipetite ano kipendi oli anan kipendi oli.
so.
kale pokomwa silei,
Kipa ii Kapkener lele Kapkener.
Kap Kennedy eng Finindit chun kiacham kealdae pendo eng yu tai.
So he's giving her direction of the family members and all, guys.
Akiwirte ano tugul. Kale kapwa kapwa. Eri.
Oi nebo kaa mutyo iman.
Say sorry so much.
Cherono kokimian?
Kimian, kimian miondab sukaruk kimian.
Was she sick? Yes, she was sick. She had sugar disease.
Akimian.
Yeah, guys.
Lagochu wee.
He's now calling the kids.
Olach marakwechana.
You know, so they are
Mutyo man, mutyo kabisa.
Won kotanyoni kobit ng'alechoto.
doing their lunch today, and I mean they're doing their lunch, cooking rice and beans and what?
Ker kotanyoni.
And the matoke, which is cooked bananas.
Won karan
Anyway, guys, as you can see on this other side, Julius has done his best. He's done his part. He has laid the ground clear and flat, ready for the work of tomorrow. We'll see how we'll go about it. And I want to let him know that I want him to put this guy called Ezekiel as a helper and a handman, you know. Yeah, I love what I'm seeing. I would not want Julius to do this work alone. And on this part of work, I'm going to supervise every single movement of his. I want him to do a very good job, like a very good job, you know? Yeah, I want him to do a very good job. Guys, it has not dried. It's been a rainy season, so it has totally not dried. So it's not yet time to polish this. Yeah.
Kokosit kabisa. Manam rabinik cha boishe. Manam rabinik cha boishe.
Oh, inamwaga maji.
Mwisho niende niangalie kama viatu zimefika.
Yeah.
Umesikia? Maana nimeenda banda.
Yeah?
Nimeenda banda.
Banda. Sawa.
So pia unasaidianga kupika.
Yeah, nasaidiana.
Yeah, so Emmanuel also helps the girls to cook. Very, very nice. Okay, let us see how their kitchen is today. Remember, today they're just cooking. This is just a normal family life for the Kennedy's home. So they're cooking beans there, and then there is rice that they have bought here. So it's just a normal day. Remember, Ivy, who is the daughter who normally is here, is not available. She went for camping. So this is just their kitchen, guys. Very, very small, very tiny, very tiny. And this is now the massive house we are building for them, which will be more than just a kitchen. Unasikia njaa? Hausikii njaa? Jina ni Meshak? Edwin. Edwin. Okay, his name is Edwin. I'm asking him if he is hungry. And Kipkazi?
Na huko ameanguka.
Nani?
Huko ameanguka. Ama anaunda dirisha hapa.
Imeanguka anguka, watakuja tu kuweka matope tena sasa.
Heri aweke matope huko.
Kabla
Ashikane na hii.
ni mzuri iwekwe saa hii.
Akachonjwa hii. Alafu awinde tu.
Yeah.
Anachonjwa hii, ona hii.
Yeah.
Apanga. Alafu ashike hii mamiti.
Wanachonjoa.
Akichonjwa awe ataka aweke huko huko. Anachonjwa hii napanga hivi.
Oh, wanachonjoa matope.
Alafu awinde tu na simenti.
Okay. Oh, na cement.
Alafu awinde na simenti.
So wasiweke matope ingine?
Alafu ashikane. Hii yote anachonjwa hii. Hii alafu hii mamiti yote anataka matope ashike. Hii ataka aonekane hii.
Matope ama simiti? Yeah, itakani ionekane. Hey, this guy knows this work so well, guys.
Anaweka matope. Na huko amekuwa ndani.
He's having so much experience.
Huku ona huku. Mbaya.
Ni mbaya.
Ila awinde hii kwenye watu aliweka matope hii. Ila upige aweke kama huko ndani ndani huko. Wanaona huko.
Says mud has to be put everywhere here.
Aliweka mbaya.
They did it wrongly. That is what he's saying. Remember, he was not here. He has not even heard me say this work was not done so perfectly. But you clearly can see that he has pointed it out.
Labda na huku.
He's actually pointed out that they did it in some very hurry.
Huko.
Yeah.
Area uunde kama hii ndani.
Say it has to be put more mud.
Awe kama hii
Yeah.
mpaka juu na huko.
Up to on top, you see, for example.
Mpaka mabati juu, mpaka mabati juu.
And then it says even this side, it will be put mud.
Wenye watu waliunda hapa.
Yeah.
Ona huko ameanguka, ona huku na huku na huku.
He says it's not very normal and very,
Hii watu wanataka kuja uende tu.
yeah.
Na huku ona huku.
Okay.
Ona huku. Hakuweka juu. Wenye watu walipeleka pesa
Nakuweka juu. Yeah, guys, it's really making sense.
anataka uende kama hii.
Yeah.
Anataka aweke huku na huku, ona huku, ona huku yote.
I pointed it in the previous videos, guys, and I agree. Yeah.
Ona hii, ona hii, ona hii.
This,
Ona hii round yote.
in as much as it's normal when it falls and everything, they actually also did it in a hurry.
Hiyo watu wanataka hiyo watu kuanzia huko na huko, ona huku.
They also did it in some real
Hataki aonekane hii.
lot of hurry. He says there should be no such spaces.
Nataka uende kabisa na ameunda nyumba. Hii yote, hii yote. Ona mpaka huko mbele.
Yeah.
Hii.
He says they did it wrongly.
Na ameunda mbaya. Ona huku, huku.
They should have put even those sides.
Huko peke yake ona hii shimo hii anatoka toka hii.
Guys, this guy is one hardworking guy. So there's something I know about him.
Hii yote.
If you saw the days he was climbing on top of the trees.
Mpaka juu, ona mpaka juu.
Yeah.
Ona mbaya.
He really knows.
Wenye watu wenye wamepeleka pesa. Alipeleka pesa wote ona.
Yeah, they just took money.
Mpaka hiyo room ingine ona.
Says they really just
Mpaka room ingine ona. Ona, ona hii mashimo tu.
the guy really makes sense.
Anaonekana ona hii shimo hii.
Yeah.
Hii anataka matope awinde. Hii mamiti atoki.
Okay.
Mpaka awinde yote, yote. Akikuja tu kuweka simenti, sawa.
Guys, these are the type of people I want to have around, like doing work, for example, like here.
Na hapa sasa na huku. Huku hiyo mvua alianguka, hiyo mvua alianguka aliangusha.
Yeah, the rain was too heavy.
Anataka tu aweke tu kuanzia hapa mpaka juu.
Yeah. Remember, guys, it's not like the work is bad, bad. No, it was good.
Hiyo watu alipeleka pesa peke yake.
It was good, but it was not done.
Hakufanya vizuri.
They didn't do it like with the diligence.
Anataka kama ile nyumba ya chini.
Yeah, by the way, like the house.
Anataka kama hiyo nyumba ya chini. Hiyo nyumba ya chini sawa.
He says the house down there for at Gladys' house, we did it very nice, very good.
Is very, is very, very, very firm. Hii nyumba mbaya.
Yeah, he says this house, we actually went in a hurry.
Hii. Mimi kama mimi nimekuja hapa mbaya, hii nyumba mbaya. Is very chonjo.
Okay, it's very chonjo.
Sio chonjo hata.
Oh, okay.
Mbaya.
So tutaona vile itafanywa.
Mbaya.
Tutaona, guys.
Ila atakuja kanyage matope sa kesho naona huku.
This is Ezekiel, guys.
Ona huku, ona huku, ona huku mbaya.
This is Ezekiel. He says they need to come and redo the mud.
Na huku ona, ona hii shimo. Hataki. Hii shimo mbaya mbaya.
He's actually saying they, yeah.
Hii mamiti. Anataka uende kabisa mpaka uonekane. Kabisa akikuja kuweka simenti tu.
Yeah.
Nzuri.
When they come and put cement, yeah, we are not putting cement down there.
Mbaya.
And I told you guys,
Hiyo watu wenye uliunda kazi, kwenye watu umefanyia kazi. Mbaya.
saying those guys are not good guys.
Ameweka hakuunda vizuri.
Anyway, guys, he's also,
Over. Over.
yeah, it's more of like, guys, the work will be made better and polished. But for what we did, they could have done even more better.
Is three is out.
But I want to let you guys know that it doesn't mean that, let's just say that day we went in a hurry.
Very, very, very. Ngani kiule koit
You know, we went in some hurry and there was too many people.
Kokokotabut kot, yoche kewul kora kot.
And you saw the liquor problem that was here that day.
Yoche kewir ketik kewir ketik kere.
You saw the shenanigans that were here. There was a lot of shenanigans.
Yawo
So that day of putting the mud, the work went so fast in a hurry and all.
Ya kot akot mami kere kot. Sawa nguni kere kot nguni. Amwaun kere kot oli, kere ketichu nguni. Yoche kewir chu matok.
Tinye kindo simiti.
Anyway, guys, so remember, the sand should arrive today, and I've told my supplier of sand that he should bring them today, and he has sworn that he will do it because I told him very early in the morning and I had prepared him.
Lakini kakewir simenti.
So tomorrow I don't expect any delays. We have this very ready, and guys, it's about to rain, and I'm going to yeah, Emmanuel, kuni inanyeshewa.
Yeah. Kazi kubwa iko hapa.
There's a lot of work, eh? I'm telling him firewood is being rained on,
Hii nyumba mbaya. Hii nyumba ni mbaya.
so he has to put rain inside too.
Hii ile nyumba hii mbele. Sawa.
Okay. Okay.
Alishikana ile chini kabisa. Kama nimeenda huko ndani.
He says I've even gotten into the Gladys house and it was not so bad with how we did that work there.
Sawa. Anaenda simenti tu. Juu huko, anaenda simenti huko.
Remember there was no shenanigans that day. What did wrong here was actually the shenanigans that was there, yes, that day, guys.
Hii nyumba mbaya. Anataka kenyeke kabisa ile ngumu.
He says
Akiweka tu.
This mud should have been stepped on more so that it's more compacted, so that when it's just put, it can't have all the, you know, that much.
Hiyo mvua aliangusha. Hii ndani, hii ni mbaya.
Yeah, sawa, sawa, sawa. Go, go.
Unataka?
Go, Robon.
Amenyesha kabisa.
Weko kawonin ngo. Meume kwa ngunga.
Hii mbaya.
She says, where am I going? I should get into the house. Hey,
Meume kwa ngunga.
Is out, is very, is out,
hey, man, man, man. She says, the rain is coming. Where do you want to run? Just get into the house you've built us.
is out, is permanent, is out, is very out.
Yeah. So guys, they're just putting... Go, go. Enda kwa nyumba.
Eh?
The rain is coming. She should actually go in.
Is come you is out.
She should go inside. She should go inside, guys. The rain is here. The rain is actually here.
Is very,
He's calling the boys to come and pick this. Aya, kuja, kuja, kuja.
is very chonjo.
It's very okay. He says on this side it's good.
Huko ndani mbaya.
Okay, guys, let us see the sense here. He's saying out here it was now down perfect.
Is very, is cleanliness, is out.
I agree, guys. I agree. You can see the compartment of the clay on this side. The compartment is real. But he says inside they hurried too much. He says inside they hurried too much. Okay. Aya. Twende, twende huko, nataka niende huko juu.
Is chonjo huko.
Yeah. He says on this side it was done perfect.
Yaani nimekwambia kwenye watu kwenye alipiga watu miti mbaya.
Yeah. But somewhere like here, they did not come. Yeah.
Ana hii anataka hii matope akuje mpaka hapa.
Say the people were... Yeah. Okay, guys. Anyway, I want to run to the...
Inakuwaje?
Nataka nikimbie huko juu sasa. Si kesho?
Sawa, naishia.
Sawa. Twende, twende pamoja.
Tunaishi naenda hata.
Twende. Ah, twende. Guys, the rain is here. People are getting into the houses.
Naishia home. Naishia home.
Nafunga mlango basi. Funga mlango.
Au
Sawa gogo. Anyone karon. I don't know if she's heard me. Maybe she's not heard me. I was going to tell her I'll come tomorrow morning.
if au watu wenye aliunda mbaya.
Eh.
Aliunda hiyo nyumba hakuunda vizuri.
Okay, guys.
Na amepeleka hiyo matope yote alianguka. Amepata area window yote akikuja kuweka simenti. Ameshikana kama ya chini. Ya chini ni nzuri.
It's raining, raining, and he's still explaining to me that the mud work was not so well done.
If village
I agree with him, you know. I totally agree with him. But the good thing is something that can easily be corrected for free without money. So I hope to get a few people who will be able to do that, you know. Okay. This sheep.
ameangalia.
Yeah.
Ameangalia hiyo nyumba sio nzuri. Hiyo matope yote alianguka. Era akuja arudie tu.
Yeah.
Arudie aweke. Akikuja kuweka simenti akaa kama ya chini.
Yeah. Guys, however, you need to remember that the house down, we put the windows and the door, no, the door before the mudding.
Lakini ni nzuri kabisa. Hiyo hata siko pahali hata nyumba. Umeangalia siko pahali hata nini mbaya.
But here, it was put first of all the clay, and then immediately that day, there was the heating, you know, the heating of putting the windows made the clay to fall a little, but no problem.
Alichukua amekuwa mkubwa aliulia mbaya. Ili aunde kabisa. Hiyo watu bado na huyo mwenyewe unakuja kumaliza.
There's a toilet in the village.
Winda hiyo mamiti yote. Hiyo miti yote.
Sawa. Kesho si utakuja?
Nakuja.
Sawa.
Umeona kile umeangalia nyumba mbaya.
Iko sawa, iko sawa.
Sio sawa hata mbaya. Hakuunda vizuri.
Hakuunda vizuri. Sawa, kesho.
Wengine alianguka.
Haya.
Hiyo mvua jana aliangusha.
Utakuja kesho, labda utatusaidia kuunda vizuri, alafu nitakulipa ya hiyo. Si iko sawa?
Nakuja, nakuja.
Kuja saa 2.
Usiite watu wengine.
Siiti watu wengine. He's telling me please don't call other people to take any other person to take my work today.
Umeangalia.
Yeah.
Umeangalia hiyo mashimo yote.
Nimeangalia.
Shimo yote, hiyo shimo hataki aonekane.
Yeah. Says the holes should not be visible. So I think we'll just give him the work of putting the clay as well. Yeah, I think I can give him that.
Umeenda ile hiyo nyumba ya chini kuone.
Ya chini, acha nitaenda. Ne, kuna tofauti. Sawa, sawa.
Kama hiyo nyumba mbaya anarudia wote.
Ehe. Aya, sawa. Kesho.
Wote anarudia hii kwanza.
Kesho, kesho. Sawa, ni kwanza. Well, I like the way he is into explaining how to make something better in a more real and honest way, not trying to, I don't know how to explain to you, but he's I love it. I like him. I think he's a great guy. Okay, I'm going to... I don't know where to go. I don't want to disturb the ladies, you know? Because of the cultural beliefs and cultural whatever that we are told in our village, you cannot, for example, there are ladies seated in the kitchen talking. You can't go there as a man and just feel like it's okay. Nah, it's not. It's not okay. It's not okay. Should I run with this rain to my home? No, it's a little farther. It's a little far. So, yes, people are not here today. People have gone to work. People have gone to work, guys. People have gone to work. This is Lynette's house. Then followed by Pamela, Dennis, Joanne, and then it was Monica. Remember Monica? Yeah, Monica went, guys. And it was also because she couldn't pay rent, so she just decided to run away, you know? Yeah. It's raining, and I expected this rain, but I did not prepare myself. Didn't come with, I didn't come. Let me see if they will welcome me or they are. Niingie na kamera.
Ah?
Niingie na kamera.
Yaani tunasengenya hela unakuja.
Guys, they say they were talking about me. Hey, mapishi inaendelea.
Inaendelea.
Huku na huku. Eish, guys. People are cooking. People are cooking. Okay. Hey, lakini nang'ang'ana. John. Hey. That is nice.
Tunang'ang'ana ya ukweli.
Okay.
Yeah.
That is nice, guys. Mwana Emmanuel alikuwa anapiga, sijui anataka kusema aje.
Gani?
Emmanuel. Nijaribu kumpigia. See, Emmanuel was trying to call me, guys. Let me try and call Emmanuel. It is raining. Sasa ungekuwa kwa majani chai.
Tena mzuri sana.
Yeah. Sana.
Right now Pamela would be in the tea plantation and being rained on, you know?
Tungekuwa tutachuna na hii mvua.
Guys, it's not...
Kwanza ukiandikiwa dawa na kazi, hey, utaumia man.
Ah, guys.
Tungekuwa tutachuna na hii mvua saa hii tuko ndani.
Oh, okay.
Unajifunga mpaka hata ukikuja unaambiwa tafuta Pamela hapa huwezi jua ni wapi.
Wow. Guys.
Unaona hiyo makaratasi yote inaenda yote kwa mwili kila kitu pa.
Oh. Oh, she says she wears all those paper bags that were in her
Pastor.
basket. Yeah, the basket they wear. If you saw on the first video, guys, she wear those polythenes so that the rain won't fall on her, you know? Naitwa maisha. Hey, maisha.
Sasa maisha maisha.
Life, guys. Life is not easy. Look at this.
Maisha ni ngumu kabisa.
When you see this in the house and it has not been thrown away, ya kuchota jivu.
Ulikulianga sahani kama hiyo kitambo huko kulia.
Guys. Why are you laughing, John?
Ulikulia sahani kama hiyo kitambo.
Mimi nimepitia maisha. Guys, I'm saying this is for taking the ash.
Hiyo ndio sahani yenye tulikulianga kitambo.
Like, taking the ash, and John is laughing. John, is it not true?
Ai,
Ama it is someone's plate for real?
ah, no.
Oh, hey, I would be shocked.
Hiyo ni ya kuchota tu maji.
Yeah. Okay.
Unaona kama imefika hapo sasa, wacha tukufe tu.
It is.
Hakuna maana kuishi tena.
John says if it ever gets well, you have to eat with this. Life will not have meaning.
Ah, haita nini?
Life will not have meaning, guys.
Haitafanya poa.
Yeah.
Okay.
Okay.
My friend, unajua wamefungua shule.
Wamefunga shule. Karibu wanafungua.
Lakini akitebche ng'weny askonderon amu kikororon ingen
Okay. Tarehe ngapi?
Aje kikororon.
ketach
Anasema aje?
Ah.
Kakoisha maisha nebo kotot.
Wewe sio mgeni.
Ah, mimi nimekuwa huku bana. I miss mgeni.
Wewe sio mgeni sasa.
I'm not a visitor anymore here. I've become part of
Of course, of course, of course.
Tukikosa sukari tunakunywa ndubia.
Hiyo sio shida.
Eh.
Hiyo ni mzuri.
Hata wanasemanga ukunywe ndubia ndio akili ipanuke.
Mm. Ah.
Pamela amesema amenikumbusha wakati nilifika huku.
Uh-huh.
Hey, nilifika huku nilikunywa strong tea
Guys.
bila shuka.
Strong tea without sugar.
Without sugar.
Eh, yani ndubia strungi
Yaani maji na majani.
Whoa. Oh no.
majani.
Oh no.
For 3 good months.
Ukikunywa strong tea bila sukari.
Ndio
Hey, bila sukari tunakunywanga,
Guys, John says,
nilipia mtoto yangu. Ndio nilipia msichana yangu fees.
hey, you've come from far.
Nilikunywa maji na majani peke yake.
tutakunywanga.
Sasa nilikuwa natetea
See these guys. Yeah.
ninunue sukari ya 20 Pilgate atumie for 4 days ama 5.
Wa, nyinyi mjisort.
Alafu mimi mwenyewe ilikuwa mimi peke yangu, tulikuwa katuo na yeye.
Mm. Mm. Oh.
Sasa ndipo iende siku 4 siku 5 nipate ingine ninunue.
Uh-huh. Oh.
Bure mimi mwenyewe nilipanga na I'm still surviving.
Guys. John says when she arrived here, she had nothing. She had come to us, so she would take tea without milk and sugar. So that means it's water and tea.
And really only.
Water and tea leaves only.
Na ni sawa, sababu
Hey, just so that.
Saa hii tunashika uji porridge lunch time.
umechemusha unakunywa tu.
Hey, and then porridge lunchtime.
Hiyo porridge imewekwa nini?
Lunch time kapmo jioni.
Imewekwa inaitwaje?
Nyamaza na
Munyu.
Munyuk.
Hiyo basi inakuwa
Na ferment.
soda.
yellow.
Guys,
Makali makali.
this says I'm just,
Wakati
Hai.
the life they've gone through.
ama bado alikuwa anataka aulize nyumba walijengaje.
Oh yeah, let me call Emmanuel. Let me call Emmanuel, guys. We here.
Wewe ulikuwa umefundisha marafiki zako mchange.
Anyway.
Ulikuwa umekaa wewe ni tajiri, lakini wewe ulikuwa masikini. Hawa ndio walikuwa matajiri.
Nani? Nani hao?
Poa sana nani?
By the way,
Manuel. Wewe ni tajiri yao, lakini hao ndio walikuwa wamekaa matajiri yako.
ni ukweli, si ndio? Guys, we are talking about the men. We are saying the men were not working. They were really relaxing. Emmanuel, Boaz, at least they have gone to work. Ni mzuri wameenda kazi. Angalau wameenda kazi.
Kama mtu unaamka saa 2 alafu unaiona hapo unajinyorosha tu.
Say they had started waking up at 8 a.m.
Sawa.
instead of...
Na sasa nikuulize kweli Mike, saa hii wakupee msichana ya mtu ama ulete mtoto ya mtu kwa nyumba, wewe ulale ujifunike blanketi, ya amuka aende kazi, na wewe
Yeye anaamka aende kazi.
By the way, guys, she says, imagine a man, you have a lady, and then the lady is waking up in the morning to go to work, and you are still covering yourself with the blanket as a man.
umejifunika blanketi unalala. Ah, nani amesema namna hiyo?
Aibu kubwa sana.
Nani anasema hiyo maneno?
Ha? Ndio hata mimi nimesema msichana wangu si hawezi tuwakane kwanza.
Lakini ukweli hata
Tuwakane kwanza mzuri na mwenye atamuoa.
Nani amesema hivyo?
Hey, hey. Wangu
John is saying, I'll not let my daughter go through that.
Maisha
No.
Be married by a lazy person or someone who don't go to work.
Akunywa strong tea kama vile nilikunywa. No.
You don't want her to take
atienda apitie maisha
Haitafika hapo.
strong tea.
yenye tunapitia hivi.
By the
Hai,
Nani?
way.
Hakuna.
Hii yenye Gladys sahii anafanya sahii, ona Gladys vile
Yaani ndipo nilikuwa nawaambia tu.
Yeah, look at Gladys, the way she's living.
anafanya kweli.
By the way.
Kweli umeassist in another way.
Juice.
Alafu hii njia ingine itakuwaje?
Sure.
Itakuwa tu sasa ukipata shida kwa maji.
Guys, you hear about, but that is so true.
Itakuwaje?
She says, we've helped Gladys get a house, but all this time, how will it be?
Itakuwaje?
When she gets a problem, she just be thinking about Kinyasa and coming and tears and crying. And by the way, I've seen her today.
Na Kinyasa hana pesa?
And Kinyasa doesn't have no money.
Yeah, no money.
That's so true. By the way, leo amekuja tu kunililia, sikuwa na expect. Ndio nikajua kai, kumbe siku hizi ananiona kama mtu wa kumsaidia tu.
Kumsaidia.
Yeah. Because in the first video, she cried.
Ah, lakini unajua nini?
Gladys was crying and saying our house has been locked.
Sasa ile mapesa yote yenye ulikuwa unapea, angekuwa anakata kidogo, anapeana ya rent kidogo kidogo kidogo, hata hawangekuwa na taabu saa hii.
Yeah. By the way, they pay rent, they pay small rent a little by little. All the money you've been giving them.
Yeah.
Hata sisi wengine tunatahiri.
Sasa saa hii.
Tumemaliza lakini unajua vile unapanga.
By the way, guys, I paid them the 40 USD. I paid Boaz all the 40 USD that was for the table. All the money. Unajua nilikuwa na pesa yao ingine.
Yeah.
Kila siku nilikuwa nampea 500, 500, 1000.
Sikia tu.
Sasa na unaona kifuli imewekwa kwa mlango sana.
Ananiambia kaa nayo. Yeah, I used to pay Boaz, guys. I used to give him their money, all the money. But right now we are seeing the house has been closed and they've not paid any money.
Hiyo ni mchezo.
And then Gladys comes to me and cries, guys. Well, I've been giving Boaz the money.
Iko walikuwa wanaenda kuomba MCA huku chini bwana.
They should be running to the MCA or something. Guys, it is so wrong. It is so wrong.
Haya hata yenyewe ni vita lakini kumbe nani I used kuambia tu we kama chance imekuja ukipewa 20 chua 10 inaenda wapi?
Wanasemanga asante ya punda ni mateke.
Yeah, know how to save.
10 unaweka wapi? 10 unaweka mahali wapi?
Yeah. Yeah, when you're given money here.
Ingine unaweka wapi? Hivyo.
Yeah. That is exactly hata kitu nimejua, by the way. Even me, I'm trying to save, guys. Nimenunua ile box. Unajua ile box ya kuweka pesa? I've bought that metallic box that you put money inside so you save. I've realized that if I save even 100 kila siku,
Yeah.
Ama kama ukipewa
in 2 months you have 6,000.
Of course.
In like 6 months, when you can even buy land.
basi, ama ukipewa unanunua ka kitu kama kakuku kama huko nyumbani, ama unanunua kakondoo, ama ununua hata ukinunua hata sufuria, hata
Yeah, you buy something. Yeah. Yeah, you buy like a sheep, or you even buy a sufuria for yourself when you
Kwa vile sasa hata
kikombe.
get money.
ukiona kweli kitambo ifike sasa unaanza kulia. Ni part gani mlifanya?
Yeah, by the time it gets to crying, by the way, that's true.
What did you contribute here?
What contribution did you make when it comes to a point where you're crying? That's what she's saying. Like, if when Gladys cried in the morning, the first video, if you've watched it, you should be able to help yourself so that you can also be helped. But if our well-wisher comes through for her, that's so welcomed and we are happy for. So mnasema wanaume sana sana ndio wako na makosa.
Ai, nani nyinyi mko na makosa.
Nyinyi mnapigania watoto ndio tuko na makosa. Guys, she's saying it is us men who have the problem that they think about the...
Sababu
Wewe ukipata pesa inakuja kwa watoto. When you get money,
yangu mimi nikipata pesa inaenda kwa
Lakini wewe yako for leisure.
Okay.
chakula nishughulikie watoto, lakini yenu
Yeah, they say when they get money, they take it to the kids. Nakubaliana na wewe.
lakini yenu ai, wewe
Na wewe
But for us boys, when you
unakimbia hapo,
Pamela, ya kwako ilikuwa inaenda wapi sasa?
get money,
For leisure ama nini?
yeah, where did your money go?
sijui hata sababu nilikuwa naona tu mtu amefika kwa nyumba amekaa, ai,
Yeah.
Anakataa kukula.
hataki kukula, sijui ameshiba nini,
So guys, she says Emmanuel would just get into the house and not eat at all, and say he's not eating, and she would wonder what is wrong.
yani mpaka hata naangalia nasema wa lakini sikuwa nastuka, nasanya hiyo chakula yote kwa tumbo.
But I used to take all the food.
Nani?
I used to take all the food and eat it if he doesn't want to eat. Guys.
Of course. Hiyo ni mzuri sana.
Sababu sasa
Sasa mtu kama umekataa
Ngojeni tu, lakini tuseme ukweli, tuongee tu kitu ukweli.
hii ni reality.
Let's be real. I gave Emmanuel 12,000 gift. Hakuna kitu alinunua. He did not buy anything.
Hakuna, alienda akanunua ile manguo yenye alikuonyesha, alafu akalete viatu sijui pea ngapi, pea tatu.
He bought his clothes and brought 3 pairs of shoes.
Alafu ingine sijui akaletea huyu jamba moja ana t-shirt.
He brought him one jumper and a t-shirt.
Lakini ile ingine ai, yenye iko wapi?
Wewe hukuletewa nguo? He did not even buy a cloth for you.
Hakuna.
Si hata kama asiponunua manguo, si wacha anunue hata chakula.
But enyewe, yeah, if he couldn't buy clothes, he could have even
Anunue chakula.
Hakununua hata chakula.
bought food.
Hai.
He said he did not even buy food.
Hakununua hata chakula. Alikuja tu hapa na marafiki
Mtu anunue chakula.
He just came with friends.
hapa, imebebwa kitu ya siku hizi wanaitanga nini, mzinga hivi.
They had carried wacha mchezo.
Walikuwa wamekaa hapa, sijui anaiona John
They had a big liquor bottle. That is what I'm being told.
hapa
A very big liquor bottle called Mzinga. It's the big, you know, the big tall. What?
alikuwa anakunywa hapa nje.
Lakini hata wewe ukikuwa venye unakuwa nakubaliana na wewe.
Si ni hivyo?
Even if Pamela gets to a point where she doesn't talk to Emmanuel or anything, and it is the reason why John chose to stay alone. Ndio maana wewe unakaa peke yako.
Wewe nani? Wacha na usiniletee nyoko nyoko my friend.
Saa zingine watu hawasaidii. He says, don't bring me any man. Any problems. That's what John is saying.
Na unajua nini? Siwezi nikakwambia hapana. Si mimi nilikwambia asubuhi.
And I can't tell you no.
Utaingia kwa hiyo nyumba uamue mwenyewe kama utakata ya kikuu
You'll...
Utabaki hapo. Masharti yenye iko kwa hiyo nyumba ni hapo tu.
Guys, he says if a man will want me, I will let him come into my house and see all the bills and everything, the fees that need to be paid and everything, and tell him, are you staying or leaving? It is two things. That is what.
Two things nani?
Hakuna love tena.
Twanga kuenda ama no.
What about love? What about love, Joan?
Love tutaweka pale.
Says love comes later.
No.
Ndio maana unaonanga tunaamua kila mtu anaishi nyumba yake.
Vitu zingine
Oh yeah.
Kila mtu aishi nyumba yake.
That is why they say sometimes they decide everyone should live in their own house, guys.
sasa ninaenda kazi, ninarudi jioni,
I go to work, I come in the evening.
inakukuta unashika tu titi hapo nje, alafu unangojea ile yenye nimeleta mimi.
Someone is just relaxing out there and waiting for my food.
Niko no, no way.
By the way, if you're a man and you're watching this, we need to style up.
No way.
If you're a man and you're watching this, my future wife, me, I will be a very good man.
No way. Hey, no way. My friend.
Yaani
I will provide. I will hustle. I will go and pluck tea.
kama mi ati unajua mama yangu alikuwa anafanya hivyo.
I will hustle. Yeah.
Mama yangu alichapa siku ingine mwenye alikuwa amechukua msichana ya dada yangu.
What? She says her mother had to beat a man who had married his sister because that man was lazy.
Vituko kama hii.
Yeah. Laziness.
Unaweka kiboko sababu kama amekaa
Kuliko nikupige siko, wacha nikwambie tu. Kanyaga nje nani? Vile ulikuja, rudi hivyo.
Yeah. So instead of me beating you, I'll just tell you,
Simple.
Sasa saa hii kama
leave.
Simple.
Gladys ameenda nyumbani, ameambia wazazi yake wamefunga mlango.
Like Gladys, right now he's gone to his home and he's told her parents they've closed the door.
Mzee ako wapi? Ati ameenda kazi.
Where is the husband? The husband has gone to work.
Kazi gani? Na hiyo kazi watakuja mkono tu.
Which work? And that work he will come with no money.
Nisikudanganyi. Hata wakikuja hapa.
Yeah.
Mkono tupu.
Pesa yenye wataleta, it's not more than 500.
Yeah. Guys, he says Boaz and Emmanuel, when they've gone to work, but they'll go for 3 days and come back with only 500 shillings.
Na wameenda for 3 days.
All the money they've spent on themselves.
Of course, hiyo ni vitu. Kama walienda sijui ati ilikuwa 3 weeks ama ilikuwa 1 month.
3 weeks, 3 weeks.
They went for 3 weeks and they came with no money.
Walikuja bure. Mkono kafu.
Zero.
Ati wanatumanisha unga, wanatumanisha 200.
Ati 120.
Oh, so they say they send money, but they only send $1 after 4 days.
120 ndio wanatuma after almost 4 days.
They send $1 and say we've sent money.
Sasa hiyo pesa
Na anasema tumeenda kazi. Ati
And they say we've gone to
na
hata si
work and there's nothing in the house.
hakuna kila kitu kwa nyumba.
That money is too little. But you ladies, nyi mnapitia.
Hiyo maisha.
Kusema tu ukweli. Guys, to be honest, they go through a lot.
Wacha tu nikae peke yangu, my friend.
Yaani tunaangalianga ingine na tunanyamaza tu.
Nijue nimekunywa hiyo strungi yangu nikiwa alone.
These ladies go through a lot. I agree. I agree with. Like right now, Gladys is not with us here, and she was crying in the first video.
Yeah.
You know, she could be here, but look at the way things go. Anyway, mi mmenifundisha. They have really taught me, guys. Me, I'll be a hardworking man. I'll not be lazy.
Yeah.
If I love a wife, I will treat her that wife. I will treat her, you know?
Si ndio unasikia nakwambia ati ungoje ujifunike blanketi bibi aende kazi akuletee.
I'll work hard. Yeah. Says you can't be sleeping in the morning and your wife going to work and you're just seated and clean.
Ukae tu kwa mlango unyoroshe mguu. Wewe.
Ati saa 2 unaamuka sasa
Ati saa 2
You wake up
unajinyorosha.
unaamuka.
Mimi nimeamka saa 10 na
at 8 a.m. and yawn and say, I just woke up. And your wife went to work at 6 a.m.
Ati wewe unaamuka saa 2.
By the way, wewe ulikuwa unaenda kazi, yeye ako tu.
chenye nita
Enda si yako tu.
yeye analala mpaka saa 2.
Imagine that's true.
Hiyo time yenye unakuja yeye anaamuka nani anamwaga chai tu kwa kikombe yenye imepika Pamela amepika ana tena anakaa na mastare hapo.
Pamela used to go to work and Emmanuel is just clean. He just drinks tea and relaxes. And Pamela has cooked tea and the man wakes up and then he sits there like a boss.
Kila my friend. Nitachemsha maji nikuchome.
Oi, kwaherini. Bye.
Karibu lunch.
Guys, they're telling me welcome for lunch. You're not going anywhere. I wanted to end this video there, guys. Thank you so much. God bless you so much. They're telling me I can't go without eating lunch. I'll have to eat it. Those are their say, and I totally agree with it. We men really need to do our best and style up. Bye-bye. See you on the next one.